Mwenyezi Mungu ametuheshimisha sisi wanadamu, hakuhitaji tochi nyingi. We kaa tu, fanya tafiti zako, jifananize kati ya wewe na yule mnyama unayemfuga nyumbani kwako, labda mbuzi. Angalia mbuzi, kwa kuwa hajatengenezwa katika mfumo wa kiheshima, unamwandalia mahala pazuri pa kulala, kwamba bwana beberu, banda lako la kulala ni hili, pasafi kabisa, hakuna shida. Sasa aingie alale, afu ifike asubuhi, nenda kaangalie mle ndani kuna nini. Muda ule ule kashafanya hiyo nyumba ya kulala, ndio choo iko iko, atajisaidia haja zote, na kwenye zile haja yeye mwenzio ndo analalia na wala hana mpango wote. Je, we unaweza pale mahala ambapo umejisaidia umeshajaza kinyesi chako kwenye kitanda chako, alafu ndio unagalagala pale katika kitanda mpaka asubuhi? Hauwezi. Itokezee tu labda kwa dharura za maradhi kwamba hauna namna kuinuka, hauwezi, basi unaweza ukajisaidia wakati huo mwenyewe unakirihika na ile hali. Mmoja katika maswahaba kama inavyosimuliwa katika hadithi, ata rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal ya rasulallah inni ashtahi ljihada wala aqdiru alayhi. Mmoja katika maswahaba, kuna mtu mmoja alikuja mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe Mtume wa Allah, hakika mimi bwana, tamaa yangu, matamanio yangu na mapendekezo yangu, ashtahil jihada, napenda na mimi nikaipambanie dini hii, nikapambane kwenye jihadi kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, natamani hilo. Inni ashtahil jihada wala aqdiru alai, lakini tatizo hali yangu ya kiafya ni ngumu, sina uwezo wa kuhimili mikiki hiyo ya kwenye vita. Sasa mi nafanyaje? Uwezo sina. Manake tamaa yake na yeye anatamani apate zile thawabu ambazo wanakwenda kuzivuna watu kwenye uwanja wa vita. Yeye anazipataje na ile hali yuko katika mazingira yale, hali yake ngumu, hawezi, afya yake haimruhusu, anazipataje zile? Msikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuuliza swali hili, alimuuliza hivi, hal baqiya min walidaika ahadun? Nadhani wewe umezaliwa na bila shaka unao wazazi. Sasa katika wale wazazi wako wawili kuna angalau mmoja aliyekuwa hai, labda kama mmoja ametangulia, mmoja amebaki. Bwana mkubwa yule sahaba akasema, naam, ummi, mama yangu bwana yuko hai. Maanake huu utaratibu wa kuwa wanatangulia tangulia wale mababa kabla ya wamama, utaratibu utangia zamani, yani mfumo uko hivyo. Wengi wanatangulia katika familia, wa baba wanatangulia mapema, alafu wamama wanabakia wajane. Ndio maana hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliwanusuru wajane wengi sana ambao waliondokewa na waume zao. Sijajua hapa katika tafiti na research zikoje, mnaweza mkanisaidia wataalamu, kitu gani kinachosababisha kwamba wanaume ndo watangulie mapema alafu wanawake wabaki. Mnaweza mkafanya research nyie wenyewe. Wengi sana utaona katika mashehe, wako mashehe wakubwa waliotangulia wake zao mpaka leo wako. Wako viongozi wakubwa wametangulia wake zao mpaka leo wapo, yani wanaendelea kudunda tu, lakini wao wanaume wanatangulia mapema kufa. Sijui kuna nini, kuna siri nzito. Yeye akasema, bwana, mama yangu yuko hai, baba yangu ameshatangulia, lakini mama yupo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambiaje? Akamwambia, Faablillaha fi birriha fa innaka idha fa'alta dhalika fa anta hajjun wa mu'tamirun wa mujahidun. Tambia wewe ipambanie dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kudili na hali ya kumtendea wema huyo mama yako waliyekuwa hai. Ukifanya hivyo tu, asema fa innaka idha fa'alta dhalika, hakika wewe ukiweza kumudu ukalifanya hilo la kumtendea wema mama yako, kwa sababu unashindwa namna ya kwenda kwenye jihadi, thawabu unazokwenda kuzivuna wewe, fa anta hajjun. Tena ametumika hapo katika kama tutakaa darasani, hii inaitwa tashbihun balighun. Maana yake ni kwamba anamwambia wewe tayari ushahiji, wa mu'tamirun, na wewe tayari ushatekeleza ibada ya umra, wa mujahidun, na wewe ni tayari ushafanya hiyo jihadi, yani tayari katika orodha ya waliopigana jihadi umo, waliotekeleza ibada ya umra na wewe umo, na pia waliotekeleza hija na wewe umo. Tashbihu baligh, maana yake ni kwamba wewe nawe thawabu zako utakazozipata utapata thawabu kama yule aliyehiji, pia utapata thawabu kama yule aliyotekeleza ibada za umra, pia utapata thawabu kama yule tu aliyekwenda kupigania jihadi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia hii moja ya faraja, na niwakumbushe hasa ndugu zangu tuliokosa bahati kutokana na hali ya kiuwezo kutokwenda hija. Moja katika vitu ambavyo vinaweza vikatutengenezea thawabu kama waliokwenda hija kutokana na hali zetu, kama tuna wazazi tuhakikishe tunawatendea wema wale wazazi wale, tunawatendea wema. Ukiwa nao wote wawili, basi kuwa ni mdau kuhakikisha wazazi wale hawakai katika mfumo wa masononeko, wawe wanasononeka, wanalalamika. Ijapokuwa ingawa kuna baadhi ya wazazi wengine ni maumbile yao tu, au kutokana na hali ya utu uzima walipofikia rika hilo, basi anaweza hata kama akitendea wema wa design gani, unaweza ukampelekea ukampa 100,000 ya pocket money na vyakula viko ndani, lakini akatokea mtu mmoja tu akaja akamletea shilingi 5,000 2,000, bana mzee wangu itakusaidia bana kununua chumvi. Basi hii inaweza ikawa ipo mdomoni, nasaidiwa na watu wa pembeni tu, wabaki tu, ndio hiyo 2,000 she umemsahau mwanao aliyokupa pocket money shilingi 100,000. Kwa hiyo hayo sio sana, kwa maana kimaumbile watu wengine wanaweza wakawa hivyo, lakini tunachohimizana kwamba ukiwa una bahati, kama upo ndani ya bahati kwamba mzazi wako mpaka leo yuko hai, basi hakikisha unatumia fursa hii, na hasa msimu huu ambao mahujaji wapo kule, na wewe hija yako iwe kwa wazazi wako. Kama wako mbali, nenda kawajulie hali, nenda kawatembelee, ndio hija yako hiyo, unapata thawabu zile zile, kwa sababu huna uwezo wa kwenda kule. Bwana mkubwa yule katoka pale akiwa moyo wake safi, kumbe na mimi bwana nina jambo kubwa la kufanya hapa bwana, hata kama sina uwezo wa kwenda huko, lakini ninapata hivi. Basi hata katika hadithi nyingine iko riwaya asema, ikitokezea wazazi wako wote wametangulia mbele za haki, basi wewe hija yako nenda kazuru makaburi yao, nenda kazuru makaburi ya wazazi wako, kafanye dua, na wewe unapata thawabu kama zile. Maswahaba pia walipata mushkeli, ikiwa mtu amekosa kabisa wazazi wote hana, je, huyu anafanyaje? Ambia nenda akazuru tu yale makaburi, akafanye ziara.